Inchi imebaki bwana, inchi imebaki bure.
Gachagua aende hiyo.
Ati hey. Gachagua bwana, pindua hii serikali kesho, imebaki bure. Soprano hawezi. Gachagua bwana, toka, tuko nyumba yako mpaka state.
Yaki.
Bwana, maandamano ya kesho iko, maandamano ya kesho iko na majamaa, tujitokeze in good numbers kuanzia saa 7 ya usiku, tuanze hata kwa miguu, msingoje ati lazima ifike asubuhi, mchelewe kwa barabara. Bwana, maandamano tufike, tujaze town, hakuna story ingine. Sasa ati wanatutishia maisha na huyu kichwa kubwa mwenye hana akili, sijui anajiita nywele sauce.
Nataka ni
Huyo ati huyo ndio commander in chief of the Goons forces.
anatukomandi kama yeye nani?
Ha?
Anatukomandi kama yeye nani?
Bwana, unaweza kututishia kama nani wewe?
Waache kututishia sisi, wapeleke ujinga huko,
Ruto ameenda, Ruto ameenda. Na Gachagua, nataka nikwambie hii.
wanatishia sisi.
Hivi ndio Ruto alikuwa anakufanya wakati wa baba. Alikuwa anatoroka, anakuachia nchi.
Eh.
Bwana, nchi imebaki kwa mkono ya Soprano. Nchi imebaki bwana, nchi imebaki bure.
Gachagua aende hiyo.
Ati hey. Gachagua bwana, pindua hii serikali kesho, imebaki bure. Soprano hawezi. Gachagua bwana, toka, tuko nyumba yako mpaka State House direct.
Yaki. Hey. Yaki.
Huyu commander in chief of Goons forces nywele sauce, na saa hii ako na matanga na watu wa tutam wamemwacha, wako wapi saa hii?
Hey.
Na yeye ndiye anapanga gunu Nairobi, mtu mwenye anapanga gunu Nairobi na bado anafiwa, na ndio sisi kama bwana Gachagua, saidia nywele sauce.
Hakuna.
Saa hii ako na matanga, watu wa tutam wamemtoroka, na yeye ndiye anapanga gunu Nairobi. So ama akuje one term.
Pendua hiyo serikali haraka haraka. Eh.
Wacha niingie direct kwa ODM. ODM.
Kenya imebaki.
ODM hii ya kina Wanga bwana, hii ndio maana huwa ninasema one term.
Si ndio?
One term kwa sababu mpaka experts wenye walikuwa wametumwa waende walete vitu walete wananchi, wanakaa tu hapo nde kulundeng, hakuna chenye wanaleta. Ha? Mbadi ni product wa ODM. Tuko na Joho product wa ODM. Opiyo Wandayi product wa ODM. Ni nini wanaleta kwa meza? Ha? Wandayi naye kujirembesha na kujipamba, akikanyaga aste aste mwendo wa kobe. Mwanaume anakanyaga kama mwanamke, ndio anaweza fanya. Hakuna kitu anaweza analeta kwa meza, hakuna. Mbadi naye ameachiwa preaching. Mbadi kazi yake ni kuhubiri, anahubiria sijui wa mama wa soko kando ya barabara ato a whole CS. Hiyo ndio kazi anaweza fanya. Saa hiyo ministry ingekuwa kwa Mount Kenya, loans zingekuwa zinatembea, grant loans zingekuwa zinatembea. Watu wa Nyanza hawana pesa, hawana kitu ya kupoint kwa meza, Mbadi kazi yake ni kuhubiri Injili. Bana, hawa ndio watu wanafanya Ruto anakuwa one term. Joho bado mimi sisikiangi hata sauti ya Joho, hata kama ako hayuko msijui. Joho uko wapi?
001.
Ha? Na hiyo ndio first county, county 001 CS wa mining. Bwana, baba alikuweka kwa kitu nono na haufanyi kazi, wananchi wanalia. Nyinyi ndio mnatuma Ruto nyumbani, Sugoi direct. Hey, hapana. So experts wa ODM, nyinyi ndio mnafanya Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema. Nikimalizia one time, mimi nataka kusema na nishaanza kutoa msimamo wangu. Wakati ambao nilikuwa two term, bado nilikuwa ninapima hewa, hewa inakuwa aje. Nikiingia kwa one term, ninaingia na mrengo gani? Bwana, one term ninaingia na mimi kitu chenye ninataka kuona ni Ruto ameenda Sugoi. We are over 54 million Kenyans. Mtu mmoja tu anaweza jitokeza tuongoze. Bora tu Si huyu mwenye sahi anakonda kama mende, Ruto. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia hata Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka, toka nje. Wewe ndio sahi ungekuwa opposition leader, toka nje uongee. Mimi naenda kusimama nao Wakamba wamesimama. Kalonzo alileta kura mingi kwa meza. So Kalonzo, chenye ningependa kukuomba, toka nje. Mimi kama Mjaluo uko na kura yangu, whether utakuwa kwa debe ama utakuwa kwa debe, mimi nitachora picha yako niweke kwa ballot. Toka nje, wananchi wanakuhitaji. Mtu mwenye hajawahi uwa hata mende, hata kuku hajawahi ua. Kalonzo hajawahi patikana na kesi yoyote ya ufisadi nchini ya Kenya. Sasa huyu ndio kiongozi, achana na Ruto. Ruto naye kazi yake ni kudanganya. Yaani Ruto went to school to do masters in lying. Ruto is a liar every time. And that is his nature. So, serikali yenye iko na ufisadi ya William Samoei Ruto inaenda, yenye haina ufisadi ya Kalonzo Musyoka inaingia. Women Rep Tabitha Mutinda, mimi nimesema hapa Wakamba tu. Hapa Ukambani tulipata votes. Tulipata votes kutoka hapa Ukambani. Kalonzo alileta na gunia over 90%. Tutasimama na hao Wakamba. Kwa hivyo mimi ninawaomba wana Nairobi wote tukue nyuma ya Mheshimiwa Tabitha Mutinda.
Tabitha Mutinda.
Na huyu Tabitha Mutinda saa hii ako nawekeza na wamama. Wamama wanapata pesa, hela inatoka. Hawa ndio viongozi tunataka. Bora unafanya service kwa wananchi. So Tabitha Mutinda, jitokeze. Bwana, vijana wako nyuma yangu, niko na vijana kama njugu.
Tuko hapa.
Wamama wajane wako wanakuhitaji kwa ground.
Tuko.
Kuja, kura ni zako.
Ziko hapa.
Asante.
Shukrani. Next.